God sometimes never use intelligent people.
Wakati mwingine Mungu hatumii watu wenye akili.
That's the behavior of God.
Ndiyo tabia ya Mungu.
He will never use anyone who think he know.
Hatamchagua mtu ambaye anadhani kwamba anajua.
You will be a challenge. You will be a challenge.
Wewe utakuwa ni changamoto.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia. Are you fool enough?
But God chose the foolish things of the world.
Are you fool enough for God to choose you?
Wewe ni mpumbavu kutosha Mungu akuchague?
How are you intelligent? You say unakaa hapo unapiga hesabu hesabu.
Au wewe una akili nyingi sana?
God will never use you.
Mungu hatakutumia kamwe.
Aliyachagua mambo mapumbavu
He chose the foolish things of this world.
ya dunia hii.
Of this world.
Ili nini?
In order what? In order to put to shame the wise.
Awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
And God chose the weak things of this world to put to shame the strong.
Kuna saa nikikaa namna hii najaribu kujiona si kitu mimi, sijui kitu mimi, na nikishakaa namna hiyo lazima atanijaza, lazima atanifundisha, lazima ataniongoza, lazima atanielekeza.
There are times when I stand like this, I try to consider myself nothing. I don't know nothing. And when I sit like that, he must fill me. He must teach me. He must guide me. He must instruct me.
It is a behavior of God.
Ndio tabia ya Mungu.
This is my question. How full you are?
Swali langu, je, wewe ni mjinga kiasi gani?
How full you are for God to pick you among his generals?
Ni mjinga kiasi gani ili Mungu akuteue?
And that's why you don't see miracles in churches today.
Na ndio maana huoni miujiza katika makanisa siku ya leo, kwa sababu watu si wajinga tena.
Because people, they are not full. Do you know what kind of foolishness they are?
Unajua nina gani ya ujinga huu?
Si kujipumbaza.
It's not just to pretend, no.
Uwezo wa kushuka
The ability to take a low profile.
na kutambua ya kwamba you don't have enough knowledge.
The ability to take a low profile to lead you in every step you are making.
You need him to sustain you. Akuongoze kila hatua unaopiga, asubuhi, mchana, jioni, unasema siwezi kwenda hatua yoyote kwa sababu kwenye hii dunia mimi napita.
In the morning, in the afternoon, in the evening. You say, I cannot go any step further because you brought me this world, I'm a stranger.
Kwanza umenileta ni mgeni, sijui kona yoyote mimi, nahitaji uongozi wako tu.
I'm a stranger in the world. I know nothing. I need your guidance.
Huwezi kuwa mjanja kwenye hii dunia ambayo umeletwa tu hapa wewe.
You can't be intelligent in this world that you are brought in.
Amekuleta tu, unataka ujiongoze mwenyewe.
God brought you. You want to lead yourself.
Umepewa na kaelimu kadogo, ni daktari, ni profesa, kuna vitu umevijua.
You are given a small knowledge. You're daktari, you're a professor. There are things you know.
Wengine hamjasoma hata chochote, mnapambana na hizo akili mlizonazo kwa dunia ulioletwa mgeni.
Some of you have not been to school. You are struggling with your own mind. In the world that you are a stranger, you are just a stranger.
That's why there is somewhere you are stuck.
Ndio maana kuna pahala unakwama.
Unasema nimetumia akili zangu zote, bado hujatumia.
You say, I've used my own intelligence.
Vichaa unaona barabarani walitumia zote mpaka zikaruka.
Not yet. The mad people in the streets, they use all until it snapped off.
So nimetumia akili zangu zote, my ministry is not going.
I'm using all my mind. Like, huduma yangu haikui.
Nimetumia akili zangu zote, mahusiano hayaendi.
I have all my mind. Relationship is not working.
Nimetumia akili zangu zote, sioni kinachotokea.
I've used all my mind. I see nothing happening.
Hujatumia akili.
You have not used your mind.
Ya, hujatumia akili. Kuna watu walitumia zote mpaka wakawa hawana tena.
Not yet. Some people
Ndio unaowaona nje huko wanatembea uchi.
used all until they did nothing. These are the people you see walking naked in the streets.